Shule yoyote ile unaposoma lazima ujaribiwe ili uende level nyingine. Sasa tatizo la walokole wengi hawataki majaribu ya imani, na ndio maana uchanga, kila mtu anazidi kuwa mchanga, miaka nenda rudi iko pale pale, hatuone mabadiliko. Kwa nini? Hutaki kujaribiwa. Na uwezi ukampangia mtunga mitihani akutungie mtihani wa namna gani. Kuna watu wanaongea na baraza la mitihani, sema jamani, mimi nitungie moja mara moja ni moja, mbili mara mbili ni nne. Unaongeaga nao? Huwezi ukaongea nao, huna ruhusa hiyo. Wewe unatungiwa mtihani, unafichwa, ukija unafunguliwa, unapewa, unafanya, ukifeli unarudia. Lakini pia unaweza ukafutiwa mtihani kabisa, ukabaki pale pale, maisha yako yabaki pale pale, yanastaki. Lakini jambo la pili nikasema, majaribu huja, chanzo cha matatizo mengine si Mungu ameruhusu, kwa sababu Mungu huwa hamjaribu mtu na uovu. Jaribu lolote linalotokana na dhambi, hilo sio la Mungu mpendwa. Mtu hujaribiwa na tamaa zake mwenyewe. Ile tamaa ikishakuchukua mimba inazaa nini? Inazaa dhambi. Hiyo ni Yakobo 1:13. Ile dhambi sasa inaendelea, inakomaa, kwa sababu pia mimba lazima mtu afanyeje? Azae, inazaa mauti.
Mbele za Bwana kila mmoja wetu.
Unaweza ukaenda kwenye maombi sana kuombewa, lakini kama chanzo cha jaribu ni wewe mwenyewe, hata uombewe na nani, hata malaika ashuke hapa akwambie tumekuombea, huwezi funguliwa. Kwa nini? Kama wewe mwenyewe ndio unaruhusu majaribu, wa kushughulika naye majaribu ni wewe mwenyewe. Na namba moja ni toba, alafu unaachana na hicho kitu ambacho kinakuingiza kwenye majaribu. Kwa mfano kiburi, unaweza kuwa na kiburi, uko kazini kiburi, kila mahali kiburi, watu wana
Mbele za Bwana kila mmoja wetu.
Sasa wewe utasema watu wananionea ni shetani, kumbe sio shetani, ni kwa sababu ya kiburi chako, tabia yako. Kuna tabia fulani fulani unaweza ukawa nazo zikasababisha ukose kibali. Sasa hapa tunaomba kukomboa kibali, wewe una tabia ambayo inakukosesha kibali. Kwa mfano moja wapo ya tabia mfano ambayo itakunyima kibali ya kawaida tu kabisa, unapopigiwa simu alafu upokei, unapigiwa simu upokei, na hata ukikuta miss call humrudie aliyekupigia. Hiyo inakunyima kibali kabisa. Hiyo ni tabia mojawapo. Unapigiwa simu upokei, na inaweza kapita hata siku moja, siku ya pili. Kwa hiyo sio simu zote unapigiwa zote ni za umbea, kuna simu zingine ni za baraka zako.